Kutokea bungeni jijini Dodoma, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia waziri mwenye dhamana Mashimba Ndaki amewasilisha bungeni hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo ameomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 286.15. Kati ya fedha hizo bilioni 92 ni kwa ajili ya sekta ya mifugo na shilingi bilioni 176 ni kwa ajili ya sekta ya uvuvi. Wabunge wameanza mjadala kuhusiana na makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni wakati wa mjadala huo.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka eneo la watu wanaofuga na watu wanaovua. Mheshimiwa Waziri Anko, halmashauri ya Bunda unaijua, wanafuga. Ulega, halmashauri ya Bunda unajua, wanavua. Lakini wizara hii hamjatutendea haki. Zaidi ya miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukiomba majosho, tumekuwa tukiomba mtukarabatie na kutujengea uzio kwenye minada, tumekuwa tukiomba machinjio kwa sababu lililopo ni la mwaka 1979, Esther Bulaya sijazaliwa. Lakini Mheshimiwa Ulega umejibu swali hapa, maswali yangu ya kuomba vikundi vya uvuvi, kikundi cha wauza samaki Bunda mjini, kikundi cha ushirika cha uvuvi cha Nyatwali vipatiwe mikopo. Wameitikia wito wa serikali wa kuvua kisasa. Hivyo vifaa vya kisasa hawana. Naomba sana sasa, Mheshimiwa Waziri, sisi tunahitaji wa majosho matano. Halmashauri wa mji wa Bunda ina kata 14, kata 7 ziko vijijini huko wanafuga. Tulikuwa tumeomba majosho matano na najua kwenye pesa za majosho mnazo. Anko, naomba hata mawili kwa mwaka huu wa fedha. Mahitaji hapo kwenye kata ya Kunzugu, Mchalo, Kabasa, Waliku na Guta. Tunaomba walau kwa kuanzia mwaka huu wa fedha mawili. Lakini Mheshimiwa Waziri, unajua sisi Bunda tuna minada mitatu, lakini tunaomba walau kwenye minada miwili, wa Bitaraguru kata ya Kabasa na wa Kinyambwiga kata ya Kunzugu. Halmashauri iliomba milioni 257 kwa ajili ya hii minada, na tukikarabatiwa tukaweka na uzio, mosi itasaidia utoroshaji wa mifugo, lakini vile vile tutachangia hii halmashauri mpya ya Bunda ambayo iweze kukusanya mapato na kufanya maendeleo yake. Pia Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaomba machinjio na tayari tulikuwa tumeshaomba milioni 150 kupitia mradi wa TACTIC, bado hatujapata. Tunaomba machinjio, lile lililopo ni la mwaka 1979. Mwanabulaya sijazaliwa, nimezaliwa, nimekuwa mbunge. Tunaomba machinjio mapya. Mheshimiwa Ulega, umenijibu maswali zaidi ya mara 5 kuahidi vikundi. Leo hapa sema neno. Vikundi vyangu vya wavuvi na vinanisikia sasa hivi vinahitaji pesa waweze kuvua kisasa na waweze kujiendeleza kimaisha. Amesema Tunza, hii sekta ya uvuvi mnaona kama ya watu wa maskini maskini. Hapana, wawezesheni ili na wenyewe kama Watanzania wengine. Asante.